Kwa kifupi, mgonjwa wa kipindupindu amekula kinyesi. Kwa nini unakula kinyesi? Ni uzembe mdogo mdogo wa kushindwa kuzingatia misingi ya usafi. Ndugu zanguni, inasikitisha sana kukutana na halaiki kubwa ikiathirika na kipindupindu. Ni ugonjwa wa fedheha, ni ugonjwa usioleta heshima, ni ugonjwa unaokudharaulisha. Haijawa busara kubwa sana kuona mtu anayetokea katika hekalu la Kikatoliki akawa mhanga. Mkurugenzi wa jiji kupitia mganga mkuu akaniagiza, wewe ni mwenyeji wa zahanati inayotoa huduma, lakini pia ni kiongozi mwenye dhamana ya kuzungumza na wananchi. Amenituma nije, lakini kwa heshima mlionilea nimekuja kuwaomba na waombeni ndugu zangu, tutambue janga la kipindupindu lipo, lina athiri na sisi ndio tunaoathirika. Maombi ni mawili tu ambayo ni busara yako. Turejee kwenye mila na desturi za usafi, usafi wa majumbani, hasa vyooni, usafi wa vyombo tunavyoandalia vyakula, usafi wa vyakula vyenyewe tunavyovitumia, na hatimaye mazingira yote yanayotuzunguka. Ni jambo dogo la dakika moja kwenye kaya yako litakuweka salama salmini. Uzembe wa sekunde moja tu, kuto kumsafisha mtoto vizuri, kuto kuhifadhi mapampasi vizuri, kuto kuosha matunda vizuri, sahani unayotumia chakula ikawa ina maambukizi, tutapata shida. Ule ugonjwa ndugu zanguni, hata unapoathirika, kabla hujajitambulisha tu jina lako, unaitwa nani, Mwakalobo, inabidi ubane miguu. Ni fedheha kubwa. Sasa fedheha hiyo ndugu zanguni haiishii tu kukudhalilisha, unafika hatua unadhoofu na unaweza ukapoteza maisha. Ni ugonjwa hatari. Na waombeni sana ndugu zangu wa Katoliki ambao nyinyi ni wenyeji wa mtaa ambao mimi mwenyekiti wenu ninausimamia, naombeni mkazingatie misingi ya afya. Tufanye usafi maeneo yetu, tufanye usafi kwenye kazi zinazozunguka. Hawa watoto tuwaangalie masaa 24, na tukiona tu viashiria ya kutapika, kuchoka na kuharisha kinyesi chenye maji meupe, wale zahanati, matibabu ni bure. Tumsifu Yesu Kristo. Nikiyasema hayo, ninaamini ili taifa la Mungu likue, ili ukatoliki wetu uimarike, ni lazima tuwe na afya njema. Basi kwa sasa tupige jicho la kipekee kwenye maambukizi ya kipindupindu, tutakuwa salama na mtaa unaoongoza utakuwa una afya imara. Asanteni sana.